Huna sifa zozote za kuwa kiongozi.
Kwa nini? Kwa nini mnasema mimi sina sifa? Kwa nini?
Yaani kwa hivyo unavyoonekana onekana tu, baba wewe hauna vigezo vya kuwa kiongozi. Amini hivyo.
Tatizo nini? Mbona mnabishana bishana vijana?
Si huyu wale anataka kugombea eti uchaguzi wa serikali za mtaa.
Kama huyu ni raia wa Tanzania, ana umri wa miaka 21 na zaidi, na anaweza kuandika na kusoma Kiswahili, na ana shughuli halali kabisa za kumuendeshea maisha, ni mkazi wa eneo la kitongojini na ni mwanachama wa chama cha siasa na amedhaminiwa na chama hicho, ana akili timamu, basi ni wazi anastahili kugombea.
Mzee waambie mzee wangu, waambie.
Lakini hatokuwa na sifa za kugombea kama amehukumiwa kifo na mahakama za Tanzania au anatumikia kifungo cha zaidi ya miezi 6 gerezani. Endapo kama ataajiriwa au kuteuliwa katika nyadhifa yoyote katika utumishi wa umma, hapo atakosa vigezo. Mmenielewa eh?
Ndio mzee, tumekuelewa, umetupa dawa bwana.
Na kuhamasisha ewe Mtanzania, kama una sifa za kugombea usiogope.
Kila Mtanzania mwenye sifa husika kisheria anaweza kugombea nafasi anayoitaka katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Kumbuka kuwa utapoteza sifa endapo utachaguliwa kwenye nafasi za juu za kisiasa. Serikali za mitaa, sauti ya wananchi, jitokeze kushiriki uchaguzi.